Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mungu kwa kutupa kibali cha kumwabudu siku ya leo na kuturuhusu tupeleke agenda ya kuliombea taifa letu, na hasa kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa 10, ili amani na haki vikatawale katika uchaguzi huo, na mwishowe Mungu atupatie viongozi sahihi watakaolisafirisha taifa letu kwa miaka 5 mingine ijayo, huku matunda ya taifa hili yakiwafaidia wananchi wote. Pia tunawashukuru wananchi kupitia imani zao tofauti tofauti kwa juhudi zao wanazoendelea kuliombea taifa letu, ili Mungu aliyetuzawadia tunu ya amani, basi tunu hiyo ilindwe kwa nguvu zote kwa watu wa rika zote, hadhi yoyote, ili isipotee, kwani tunajua msingi wa maendeleo ya taifa lolote ni uwepo wa amani na misingi yake kama haki, utawala bora na uwajibikaji. Aidha, kupitia maombi haya tunapenda kutoa wito kwa Watanzania wote. Maandiko matakatifu kupitia Biblia, kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26a inasema, imani pasipo matendo imekufa. Hivyo basi, juhudi za kuliombea taifa zinazoendelea hapa nchini hazitakuwa na maana ikiwa tutaomba sana kila kona ya nchi, halafu siku ya uchaguzi tusijitokeze kupiga kura. Maombi yetu yote ni bure na kujilisha upepo. Tunawaomba Watanzania wote, nguvu inayotumika kumwomba Mungu atupatie viongozi watakaoliongoza taifa hili, nguvu hiyo hiyo tuitumie siku hiyo kwenda kupiga kura wote, kwani kuomba pekee bila kwenda kupiga kura ni bure. Mungu hawezi kushusha malaika kutoka mbinguni wapige kura kwa niaba yetu. Ni lazima tumuombe Mungu kweli, lakini pia na kura tukapige tukiongozwa na Roho Mtakatifu kama sehemu ya majibu tunayohitaji kutoka kwa Bwana kutupatia viongozi awatakao. Lakini pia kwa upande wa serikali na mamlaka zake zinazohusika na uandaaji wa uchaguzi huu, tunawaomba waweke mazingira rafiki yatakayoongeza ari na hamasa kwa wananchi kwenda kujitokeza kupiga kura, na kwa kupitia majukwaa mbalimbali watakayotumia kupiga kampeni zao. Tafadhali, kwa umoja wenu, bila kujali itikadi zenu za vyama, tunawaomba hubirini amani na umoja wa taifa letu kwanza. Mambo ya vyama yafate baadaye, kwani sisi sote ni Watanzania, tunaamini. Na mwisho, tunawatakia uchaguzi mwema, huru na wa haki kwa nafasi zote, na wale watakaopata ridhaa kuchukua nafasi yoyote, tunawasihi katika jina la Yesu wakumbuke kumtanguliza Mungu katika utumishi wao, kwani maombi ya watakatifu wa Mungu waombao sehemu mbalimbali za nchi yetu ndiyo yamefanya wapate kibali mbele zake na kupatiwa nafasi hizo. Mungu awabariki sana. Mwisho kabisa, tunawatakia uchaguzi mwema. Kanisa la Mungu, Mungu awabariki. Mungu aibariki Afrika, Mungu aibariki Tanzania. Amen. Asante.
Kwa majina naitwa Edison Charles Kawageme kutoka ushirika wa Galilaya hapa Buza. Sisi kama kanisa tunatambua umuhimu wa watu kushiriki katika uchaguzi, na tunatambua kuwa mwaka huu mwezi wa 10 kutakuwa na uchaguzi mkuu kwa kuchagua viongozi wa serikali. Na sisi kama kanisa, kwa kuwa tunatambua kwamba watumishi wa serikali huwa wanamwakilisha Mungu kwa namna ya kwamba katika utumishi wa serikali, lakini kila mtu ana haki ya kuchagua mtu ambaye atakayemwakilisha serikali. Na sisi kama kanisa tunawaalika watu, tunaalika wananchi kwenye taifa hili la Tanzania, tuwaombe na tunawaomba washiriki uchaguzi mkuu 2025. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba hata neno la Mungu linasema kwenye mahali, kwenye Zaburi linasema haki huinua taifa. Kwa hiyo uchaguzi tuna shauku ya kuona uchaguzi uwe wa haki. Tuna shauku ya kwamba kila mmoja ashiriki kupiga kura kwa haki, lakini pia tuna shauku ya kuona kwamba Wanasiasa wanaposimama kwenye majukwaa, tunatamani kusikia hasa wakizungumza kuhusiana na umoja, mshikamano, wakizungumza hasa pia kwa ajili ya amani, kwa maana kama kukiwa hakuna amani taifa linaweza likaanguka. Lakini pia kama kukiwa hakuna amani, hata kanisa haliwezi kusimama katika kuabudu.
Naitwa Yusta Mainya, ni muumini wa kanisa la Galilaya. Siku ya leo ya tarehe 20 mwezi wa 7 tulikuwa tunaombea taifa kwa ujumla kuhusu uchaguzi utakaofanyika Oktoba. Kwa hiyo kama kanisa tunaiombea amani nchi yetu ili watu wajitokeze kufanya uchaguzi, wachague watu sahihi, kwa sababu vikitokea vita watu wa kwanza kuathirika ni watoto, wanawake na taifa kwa ujumla linadidimizwa. Kwa hiyo tunaomba wanasiasa kwenye kampeni zao waseme vitu ambavyo vitasaidia nini, watakuja kufanyia nini taifa. Wasieneze chuki kutokana na itikadi ya vyama vyao.